Haya, hatimaye imekuwa na makamu mwenyekiti au uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umetoka wazi kwa maana ya hadharani na kuweza kueleza kabisa kwa jinsi gani ambavyo wamekuwa hawafurahishwi na baadhi ya maamuzi ambayo yamekuwa yakifanywa kwenye michezo mbalimbali ambayo wao wanaicheza. Maamuzi hayo ni pamoja na kile walichokiita kwamba wamekuwa wakionewa, au kwa lugha ambayo watu wengi sasa hivi wanaitumia kuweza kuizungumza ni kuweza kuhujumiwa. Na hayo malalamiko yamekuwepo toka kwenye mchezo wao dhidi yao na Mbeya City, lakini pia mchezo uliofuata ambao walicheza na Kagera Sugar kulikuwepo kuna hayo malalamiko iliweza kuweza kutolewa, lakini sasa uongozi ulikuwa bado umekaa kimya na walikuwa wanatafakari na jinsi gani ya kuja kuweza kuwaeleza wananchi, sababu baadhi ya mashabiki pengine walikuwa wanafikiria kwamba labda Yanga wanafurahishwa na kile ambacho kimeendelea kuweza kutokea au kile ambacho kimekuwa kikifanyika kwenye baadhi ya michezo, lakini la si hivyo. Uongozi wao pia hawafurahishwi na vitendo hivyo na baadhi ya matukio ambayo yaliweza kuweza kujitokeza. Sasa utamsikia hapa makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Bwana Fredrick Mwakalebela. Fred mwenyewe amezungumza na kuwataka shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania kwa maana ya TFF, lakini pia bodi ya ligi na ile kamati ya saa 72, lakini pia kamati ya waamuzi ama kamati ambayo inahusika na waamuzi kuweza kuona jinsi gani ambavyo watachukua uamuzi. Vinginevyo. Sasa hiyo vinginevyo utaisikia Mwakalebela mwenyewe ataizungumza. Karibu sana, nikukumbushe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia kupitia hapo Voice Kitaa TV, karibu sana na basi jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini asante kwa wewe ambaye ni mwanafamilia, na taarifa hizi na nyingine nyingi zimeendelea kuweza kukufikia kila siku na kila wakati. Unaweza kutufuata pia kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima. Au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva, REALBOYEVA, Realboy Eva inasomeka hivyo kwenye Instagram pamoja na Twitter peke yake. Basi unaweza kupatana na mimi hapo. Kubwa ni kuhusiana na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, na mashabiki walikuwa wanasubiria na pengine walifikiri uongozi umelikalia kimya swala ambalo lilikuwa likizungumzwa la kuonewa na waamuzi, lakini pia shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania kukaa kimya, na imeleta tafasiri kwa upande wa Yanga sasa kuona kama vitu ambavyo vinafanyika ni kama vile shirikisho pia linaona na linafurahia vitendo hivyo, na Yanga wao wamesema kwamba hawatoendelea kuweza kuvumilia vitendo hivyo ambavyo vimekuwa vikitokea kwa upande wao, na kuhoji kwamba kwa nini kwa upande wao tu na kwa nini sio timu nyingine, kwa nini wao kila wanapomaliza mchezo wanajikuta wamejeruhiwa au kunakuwa kuna matatizo mengi sana, makosa mengi sana ambayo yanakuwa yameweza kuweza kufanyika. Na pia kuna vyombo vinavyo fuatilia au kuna vyombo ambavyo vinasimamia kwa maana shirikisho la mpira wa miguu TFF, lakini pia bodi ya ligi ambao ndo wapo TPLB, pia kamati ya waamuzi ambao hawa ndio wanawapitisha kwamba waamuzi hao wako qualified na wanaweza kuweza kuchezesha michezo. Sasa hayo yote ni makusanyo na malalamiko ambayo Yanga wameamua kuweza kuyasemea na kuweka wazi kwamba hawafurahishwi na vitendo hivyo. Bwana Fredrick Mwakalebela, Fred mwenyewe ni makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, anao ujumbe na uamuzi ambao sasa wameufikia endapo shirikisho la soka hapa nyumbani nchini Tanzania halitofanya uamuzi. Ndio ile ambayo nilikuwa nasema vinginevyo. Mwakalebela.
Lakini kikubwa ni sisi kama uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club kuweza kuzungumza na wanachama wetu, washabiki pamoja na wapenzi wa klabu yetu. Lakini sambamba na hilo pia kuweza kuongea na umma wa Watanzania kwa mambo mbalimbali ambayo yanajiri katika klabu yetu ya Young Africa. Lakini la kwanza ambalo ni kubwa ambalo tungependa kulizungumzia ni jinsi gani ambavyo Young Africans Sports Club tumeona kwamba hatutendewi haki na vyombo vinavyosimamia mpira, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, hali kadhalika bodi ya ligi pamoja na kamati ya masaa 72 hali kadhalika pamoja na kamati ya waamuzi. Tunazungumzia hilo kwa maana kubwa mbili. Wote Watanzania ni mashahidi kwa jinsi ambavyo kwa mechi yetu sisi na Mbeya City, jambo ambalo lilitokea ambapo mwamuzi na lines wale, kwa maana line namba 1, line namba 2, jinsi ambavyo walikuwa wanatoa maamuzi ya kukinzana. Tunaamini kabisa kwamba ukiwa kama ni mwamuzi wa kati, wale watu wako wa pembeni ndio waamuzi ambao watakuwa wanakusaidia kufanya maamuzi ya sehemu ambayo wewe hauwezi kufika. Lakini unapoona waamuzi wanakuwa wanabishana katika kuweka maamuzi, lazima unakuwa unajifikiria kwamba kuna jambo ambalo linafanyika. Kwa hiyo utaona kabisa, kwa mfano dakika 76 tukiwa na Mbeya City, penalty dhahiri kabisa, lakini mwamuzi alikataa. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye ameiangalia ile faulo, ameangalia ile penalty na akabisha kwamba isiyo penalty. Yanga tukapoteza pointi 2 katika hali ya kuonewa. Lakini sambamba na hilo, mechi ya juzi hapo watu mmejionea wenyewe tukicheza na Kagera Sugar. Penalty ya dhahiri imepatikana baada ya mchezaji wetu kuangushwa ndani ya box. Lakini sambamba na hilo, penalty ya dhahiri mchezaji anaokoa kwa kutumia mkono. Tunasema kwamba sisi nini matatizo kama haya yajitokeze kwenye mechi za Yanga tu na kwingine kunakuwa kuna fair game.
Umemsikia kwa uzuri zaidi. Huyo ni makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Fredrick Mwakalebela, kwa jinsi ambavyo ameweza kuweza kueleza na anaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo hawafurahishwi na vitendo hivyo ama na maamuzi ambayo yamekuwa yakitokea au maamuzi ambayo yamekuwa yakielekezwa kwa upande wao, maamuzi yaliyoitwa si maamuzi yenye fair, kwa maana maamuzi ambayo yanawakandamiza wao kuliko kuweza kuwanufaisha. Ndivyo ambavyo imekuwa au kile ambacho kimeweza kuweza kujitokeza kwenye michezo mbalimbali ya Yanga. Sasa tusubirie, hayo ni malalamiko ambayo yamepelekwa kwa shirikisho, lakini bodi ya ligi na vyombo vyote ambavyo vinahusika kwenye hilo. Majibu yatakuja kutolewa. Tuna imani kubwa kwamba watatolea ufafanuzi kuhusiana na hilo bodi ya ligi pamoja na TFF. Big up sana kwa Mesha Kiyudi. Anasema kwamba shida tunaangalia chanzo cha wanayanga kulalamika ni nini. Pia tuangalie katika bodi ya ligi na TFF na ni akina nani wapo, na je, timu gani haina makosa hapa Tanzania. Pia kauli ya moja wa viongozi wa TFF hiyo, bodi alisema kuwa wanahakikisha haya. Asante, big up sana kwako Mesha Kiyud, lakini pia nitoe big up sana kwa Salvatori Mtunga na wengine wengi zaidi. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako. Je, una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho umekisikia amekizungumza Bwana Fredrick Mwakalebela? Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.